Baada ya kupoteza mechi ya Ngao ya Hisani, lakini kwamba waliweza kutupa support katika mechi ya juzi, na nawaomba kesho tena waje na sisi tutahakikisha tufanye kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante.
Nafikiri timu ni wachezaji 11, huwezi kumtegemea mchezaji mmoja peke yake, na yeye ni binadamu, ni mashine, anachoka, anaumia. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunacheza vizuri hata kama Chama anakuwa hayupo, lakini japokuwa ni mchezaji muhimu kwetu sisi na ni mtu ambaye kikweli amekuwa akiunganisha timu vizuri. Kwa hiyo lazima tuweze kutafuta na wabadala wake wa kuweza kwenda kumsaidia. Nafikiri tumelisikia hilo na tunalifanyia kazi kwenye viwanja vyetu vya mazoezi kuhakikisha tunakuwa na kikosi ambacho kiko imara na hakina makosa madogo madogo. Nafikiri ni tatizo tulilokuwa nalo toka msimu uliopita kwenye swala la striking. Tunajitahidi kupambana kuhakikisha tunaliweka vizuri, lakini nafikiri mechi iliyopita tuliweza kupata magoli matatu. Sio kazi rahisi na sio kazi ndogo kupata goli tatu kwa timu kama vile Geita. Kwa hiyo nafikiri katika uwanja wa mazoezi bado tunaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha tunakaa vizuri katika nafasi hiyo. Kikweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hatuna majeruhi yoyote, wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani aanzie juu. Ni kweli unavyosema kwamba, lakini tunahitaji kushinda na kucheza vizuri zaidi kama ambavyo unavyosema wewe. Haikuwa mechi mbaya mechi iliyopita, japokuwa unavyosema ilikuwa nzuri zaidi. Nafikiri mechi ya kesho itakuwa ni nzuri na bora zaidi. Tutahakikisha tufanye kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji, timu iperform na kuweza kupata matokeo.
Bado kikosi chako cha kwanza kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nafikiri kila mechi inakuwa ina mipangilio yake ujue. Kwa hiyo mechi ya Geita ilikuwa ina approach yake na mechi hii ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuleta mabadiliko ya mechi ya Geita tukaleta kwenye Kagera. Hii ni mechi nyingine tofauti kabisa.
Asante kwa majibu. Swali la pili.